Jambo kubwa ambalo ningependa nilitolee ufafanuzi kwamba tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari katika mkoa wetu wa Mbeya tumeletewa bilioni 1 kwa ajili ya vituo vya afya vinne ambavyo vinaanza kujengwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Vituo hivyo ni kwamba katika wilaya ya Kyela, ukienda katika tarafa ya Unyakyusa, kuna kituo cha afya kimoja tumepelekewa milioni 250 kwa ajili ya kuanzia ujenzi. Lakini sambamba na hivyo, ukifika Mbeya jiji unakutana na kituo cha afya cha Itagano kinakuja kujengwa katika tarafa ya Itagano. Lakini sambamba na hivyo, Mbeya DC pia kuna kituo cha afya kimoja nacho kinajengwa. Lakini Chunya pia kule Kipembawe, kambi Katoto, walikuwa hawana kabisa kituo cha afya, sasa hivi wamepelekewa milioni 250. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya kwa ujumla tumepokea bilioni 1 ambayo sasa tunakwenda kujenga vituo vya afya vinne kwa muda mfupi sana katika mkoa wetu wa Mbeya. Haya ni mafanikio makubwa sana, na hii fedha imetokana na makato kwa njia ya simu ambayo mimi binafsi na mimi nimechangia. Najisikia fahari sana na mimi kwa sehemu ya kuchangia mchango huo na kuchangia huduma hii ya afya ambayo inakwenda kuimarika katika maeneo hayo ya mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla.